Gilly Bonny Online TV.
Okay, kwa ujumla nafikiri kipindi cha kwanza tuliwaruhusu sana wapinzani kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, kwa hiyo hiyo ilitupa wakati mgumu sana. Lakini cha pili pia na sisi jinsi ya kujenga mashambulizi yetu kuanzia nyuma ilikuwa tatizo, na goli wamekuja wamelipata obviously katika set play. Inasikitisha kwamba goli inakuja katika set play, kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio hivyo. Kipindi cha pili tulisema inabidi tuanze kwa press kwa juu, na nafikiri tukaanza kupata mafanikio again. Simple goal tumewapa goli rahisi tena, kwa hiyo nao ikatuvunja moyo, lakini better performance kipindi cha pili.
Labda pengine mwalimu, kwa upande wenu kama Namungo, nini ambacho kimekosekana? Kwa sababu kama kucheza mmecheza vizuri, lakini ndio ambao mmepoteza mchezo. Nini ambacho kimekosa kwa dakika chache kiasi cha kwamba mkapoteza mchezo wa leo?
Lakini nafikiri cha kwanza kabisa ni nani, ni umakini, kwa sababu katika goli la kwanza ambao Yanga wamepata ni lack of organization. Tulishindwa kujipanga upya, ukizingatia kwamba moja ya center back wetu Maliki alikuwa ametoka nje ameumia. Kwa hiyo nafikiri la kwanza lack of organization, la pili na yenyewe first half hatukucheza sana. Second half yes we played better, na ndio ambavyo tunavyotaka. Lengo letu ni kwamba tuweze kucheza namna hiyo. Kama tungecheza vile angalau nusu ya kipindi cha kwanza kama vile tulivyocheza kipindi cha pili, na natumaini tungeweza kupata chance nyingi zaidi.
Labda pengine nini ambacho unaona kimewaathiri? Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza kona inapigwa, Jobu anafunga.
Ndio.
Goli la pili unapigwa mpira golini, beki wako anaugusa na kupoteza direction ya mpira unaingia golini.
Cha kwanza kama nilivyosema katika hiyo swala la kona ni organization, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa ametoka. Sasa katika swala la kona kuna nafasi ambazo kila mtu anatakiwa akae. Kwa hiyo sisi tulishindwa kuadjust haraka baada ya mtu wetu mmoja kuwa nje. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatakiwa kuwe na mawasiliano mazuri katika safu ya ulinzi, lakini pia katika timu kwa ujumla. Ya pili ile pale tulikopo tunajaribu katika kucheza kutoka nyuma, ambao ni kitu ambacho tunajaribu kukifanya kwa wingi. Makosa yanaweza yakatokea. Unajua kama kocha ukitaka falsafa ya kucheza kutoka nyuma lazima ukubali kuna siku watu watakosea. Hiyo ni jambo ambalo lazima ulikubaliana nao kwa namna ambavyo tunataka kucheza. Kwa hiyo
Sawa mwalimu, tunakwenda tushapata kama 70% ya ligi kuu ya msimu huu. Tumeona timu zimesajili. Kwa upande wako asilimia kubwa tumeona ni wale wale ambao walikuwa nao toka ligi inaanza. Unaamini hawa watakufikisha kwenye kile ambacho mnakiplan kama Namungo kuelekea msimu wa mwisho huu?
bado kuna mechi nyingi, bado kuna mechi ambazo especially za nyumbani ambazo inabidi tu perform. Kikubwa niseme ni kwamba yes, kuna additions chache ambazo tuliona kwamba tunaweza kuingiza. Kwa mfano Frank Domayo amekuja, kwa hiyo tuliamini kwamba bado tuna squad ambayo kama tukikaa chini na kuwa na program nzuri ya mazoezi tunaweza kuperform na kumaliza katika nafasi nzuri katika ligi kwa hizi mechi zilizobakia. Issue ni kwamba kwa sasa nafikiri issue yetu kubwa ni kwamba bado tunatengeneza nafasi. Leo hatujatengeneza sana, lakini mechi za nyuma tulikuwa tunatengeneza nafasi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo na imani kabisa kwa squad tuliokuwa nayo, tukiendelea na jitihada zetu mazoezini tutaweza kumaliza katika nafasi nzuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.